Na tulizungumzia huko nyuma kuwa yoyote anayeshikamana na hiki kitabu akawa akisoma na kukizingatia na kukifuata, wallahi hawezi kupata tabu hapa duniani wala kesho akhira. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayepuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakayepuuza wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu atapata maisha ya dhiki. Kuna watu wapata dhiki katika huu ulimwengu, dhiki. Lakini hebu jiulize, umeisoma kiasi gani katika Qur'an katika siku yako kama ile? Hivi kuna baadhi yetu ambao yaweza kupita siku hata safha moja ya Qur'an hajaisoma kabisa. Yapita siku hata kidogo hajafungua Qur'ani hivi au msaafu akaanza kusoma, kisha alalamika apata dhiki katika maisha yake. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja fadhila za suratul Baqara akasema, fa inna akhdhaha baraka, ni baraka kwa maisha ya mwanadamu, ni baraka ndani ya nyumba ya Muislamu, ni baraka. Na wewe jaribu kusoma suratul Baqara ndani ya nyumba yako. Isipite wiki, soma suratul Baqara. Siku mbili tatu, soma suratul Baqara. Ikiwa waweza kila siku kuisoma suratul Baqara, soma, kisha uangalie mabadiliko utakayoyapata katika maisha yako. Utafahamu nini maana ya maneno ya Mtume sallam, fa inna akhdhaha baraka. Hii suratul Baqara ina baraka kubwa ndani yake iliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika fadhila yake, wala tastati'uhu al-batala, yani sahara, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Kwa yoyote aliyepatwa na mtihani wa mtu kumfanyia sihir, asome suratul Baqara, aone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyomuondolea kila aina ya dhiki aliyokuwa nayo. Na wewe ambaye waona ndani ya nyumba yako watoto hawasikii, kuna ukorofi, mara makosana, mara kadha, soma suratul Baqara ndani ya nyumba uone mabadiliko yatakayopatikana ndani ya nyumba, kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sheitan haingii katika nyumba inayosoma suratul Baqara. Hebu tujiulize sisi, twaisoma suratul Baqara mara ngapi ndani ya majumba yetu, ili shetani asiingie katika nyumba kama hizi? Kwa hiyo hii Qur'an anaisoma na kuizingatia na kuifuata ni dhamana Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, hawezi kupotea wala hawezi kupata tabu.